Tulali kwa darasa, karibuni sana kwa my subscribers. I salute you all and I'm so grateful for your support. Road to 100 subscribers and so far so good. Nawashukuru sana. For those who have not subscribed, please consider subscribing, okay? And whenever you watch a video, remember to put a notification bell and also remember to just give a like, okay? And I appreciate your support kabisa kabisa. So guys, hey, kujeni tuongee, kujeni tuongee kwa sababu mambo inaenda haiendi vizuri. The way mambo inaenda haiendi vizuri. Okay, yeah, on my previous video, it's like last week, I talked about Pamela. And for those who don't know Pamela, she was just a humble girl from the village who came to Nairobi after video yake kutrend pale TikTok akisema Oga Obinna ni crush wake. By that time we remember Oga Obinna alikuwa na demu wa Facebook ya wakifanya mambo yao pale pale, and this lady tried her best to reach out to Oga Obinna. Alijaribu sana. Alikuwa na bidii ya kureach out. Then kuna time mpaka akafika pale kwa Ofweneke, akafanya interview pale, akasema the way Oga anamuinspire. Mambo mengi sana Pamela aliongea, na kusema ukweli, we salute Obinna for yeye ni mtu wa kusikiza na ni mtu wa kushika watu mkono. Ukimuhitaji atakuita, atakusikiza. He's the best. So Oga Obinna alifanya mambo yake na Baby, as we all know, and time ikafika wakacheza their cards well. Baby akaanza kufanya mambo yake, rumors zikatokea, Baby amekuwa dumped na Oga Obinna, mambo ikatokea mengi and we all know what happened, but hawa hawawezi achana, they are still together, wanafanya mambo yao chini ya maji. Baby was so humble na akacheza game yake smart until today. Mambo yake inaenda sawa, nyota yake inang'aa, of which tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu sana na tunawaombea kwa kazi nzuri ambayo wanafanya na hiyo upendo waendelee kuwa nayo. So the thing is, Pamela imekuwa last few days amekuwa yani ana trend. Why? People vile waliona Oga Obinna ameshika Pamela mkono, walimshukuru sana in a way that at least Pam ata earn something out of it. So aliitwa kwa interview Oga Obinna, akaenda wakaongea. Obinna akasema ana appreciate sana Pamela kwa sababu alimreach out na kweli akaonyesha interest that she's ready to work with him. Na Oga Obinna akasema why not given a chance. Then she was given a chance. Watu wamekuwa wakitroll Pamela kwa mtandao. Oga Obinna naye sio mtu wa kufuata tu mambo ya watu just like that. Ali defend Pamela. There is a time Pamela sijui alifanyika nini mpaka akaenda kwa mtandao akaanza kunywa pombe, kujiexpose, kufanya vitu gani. Na wadau, acha niwaambie, in life, know your friends. In life, ujue mtu kukukanyaga na kukudestroy na kukupaka matope, it's just a minute, kwa sababu ameangalia your potential hapo mbele ni ya maana sana. So you should know people, you should know people. Na kujua watu ni kujifanya mjinga, but usijifanye mjinga sana. Be smart. Unaweza jifanya mjinga na ukuwe mjinga zaidi, uharibu. Be smart. Be smart. So mahali Pamela amefika amejiharibia ni mahali ambapo alifika mahali she reached a place, anaanza kulewa, anaanza kuongea vitu haziko.
Because of watu wameongea, because of sijui nini, akasahau. Eh? Mpaka kwa comment sections watu wanaongea wakisema alimea matako, oh sijui amepeana kitu ya, ukishapeana hiyo kitu ya suari, ya panti, ukishatoa hiyo panti. Tumekuwa na mixed reactions sana kwa Pamela. And my question is, mbona ifike hapo Pam? And the way Mungu tu alikumulika tu akasema now you have to work with the Oga Obinna. Mbona ifike hapo? Mbona ifike hapo? Kitu ya kwanza ukipata kazi mahali popote, jiheshimu. Jiheshimu hata kama uko kwa platform yako, jiheshimu. Usijiheshimu tu pale kazini, then ukifika kwingine unaanza kuharibu mambo. Pamela, nani alikuambia ukunywe pombe uanze kuongea vitu havifai? Yes, Oga Obinna alikuja akakutetea, akasema no, you deserve a chance. Now tena umejiharibia. In the name of opportunity inakujanga once. It's either you play smart ama ikupite hivyo. Unaongelesha watu because ulishafika pale, unaona uwezi nini. Saa Oga Obinna amechoka. Amechoka. Sasa sijui itakuwa aje kwa sababu penye imefikia Pam is either you rectify yourself ama you be fired. So ni wewe ujitetee, ujue marafiki zako, jua humble beginning yako, penye ulitoka, ni nini kilikuleta, ni nini umekuja kufanya, ni nini utaonyesha watu, ni watu wangapi wanakutarajia kutamani, the way people are still admiring Baby to work with Oga Obinna, but wewe haupatii watu hiyo. You are not giving people that. Rather unatupatia mambo ingine different. Matako ni yako, tingiza some uko behind the camera. Vitu vingine ni vyako. Social media itakumaliza, social media pia itakujenga. Ni wewe ukuwe smart. Remember you are a mother. Mtoto wako ana need good life, maisha yenye hata wewe haukuishi. Na ita happen aje? Ita happen only ukisema now nimeamua, I have to work hard, I have to do this. Bosi anaona hizi vitu. Unaweza kuwa uko pale unabumburuka, unaongea, unafanya nini, kumbe bosi ako hapa anakuona. Then ako like, ah, kama anafanya hivi behind the camera na hapa kwangu anakuja ana pretend. Maripoti zinamfikia. He's also a human being. Na kuna mtu mahali pia anambeg tu anamwambia Oga Obinna, I can do better than her. We unafikiria atapewa chance? Atapewa chance and utakuwa umeilose hivyo. Apart from TikTok na nini, Pamela, umeconcentrate na nini ingine? Sijui kama ile biashara yako ile ya cleaner bado kama unaendelea nayo. Apart from hiyo, ni nini ingine unafanya Pam? Social media itakuharibia tafadhali. So guys, Oga Obinna aliwarn Pamela na Pamela this time round amesema atapea Pamela a break. Then we don't know what next. If given a break, Pamela, what do you think itafanyika next? And what is your next move from there? Uko tayari kufanya nini? Enjoy life in a good way. Behave. Behave everywhere. Social media ni ngumu sana, ni ngumu
Ni ngumu, and to a point where we say opportunity comes once in a lifetime. So Pamela, Obinna tried his best kuku uplift, and self-discipline is very important. I think hapo ndio ulifail. So collect yourself and think ni nini una need, okay? Recollect yourself, because the next move for me, I don't know, but maybe you know better than us. Yeah. So nawapenda sana. Thank you for the love, thank you for support, and stay blessed. Love you. Bye. See you.